فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema biashara ya mume wake ni kuuza kilevi, aina ya kilevi. Anasema toka hajui mpaka amejua, je, nini nampasa afanye? Ukiangalia matumizi yote ni kutoka kwenye hii biashara. Jawabu, kuuza ulevi ni haramu kama ilivyokuwa kuunywa ni haramu. Kwa hivyo thamani ya haramu ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas alizawadiwa na bwana mmoja ulevi, akamwambia sallallahu alaihi wasallam bwana huyo, hal alimta anna Allah qad haramaha, Je, umejua kama Mwenyezi Mungu kauharamisha ulevi? Yule bwana akasema la, sikujua. Kisha akamnongoneza mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umemnongoneza nini? Akasema, nimemwamrisha akauze. Faqala inna alladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye ameharamisha kuunywa ulevi ameharamisha kuuza. Basi akafungua yule bwana kile chombo mpaka ule ulevi ukamwagika wote. Hadithi ambayo imepokelewa na Muslim. Kwa hivyo kuuza ulevi wa aina yoyote ule ni haram, hata sigara kuiuza ni haramu na thamani yake ni haramu. Kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema ikiwa mume anachanganya baina ya chumo la halali na haramu, kwa maana anazo njia nyingine za kupata pesa ambazo ni za halali, au hata anayo njia moja ni ya halali, njia nyingine ni haramu, basi mwanamke inamjuzia kupokea matumizi kwa mumewe iwapo hajui haya yanatokana na njia ya halali au njia ya haramu. Maadamu anayo njia nyingine iliyokuwa ya halali, basi inamjuzia mwanamke kupokea matumizi kwake, kwa sababu yeye anastahiki matumizi kwa mumewe na mumewe anawajibika kumpa yeye matumizi. Na kwa vile anachanganya mume baina ya chumo la halali na haramu, yeye inamjuzia kupokea matumizi kwake. Ama ikiwa hana njia yoyote nyingine ya kupata matumizi isipokuwa biashara ya haramu hiyo aliyotaja, kama ilivyokuja katika swali, ikiwa hakuna njia nyingine yoyote ya kupata matumizi isipokuwa njia ya haramu, katika hali hii wanasema haimjuzii mke kupokea matumizi kwake. Wallahu aalam.